Kambi ya Simba iliyopo hoteli ya Latapia jijini Ankara huko Uturuki inazidi kunoga kwa wachezaji kuanza kuchangamshwa kwa mazoezi ya aina mbalimbali ikiwemo ya kuogelea ili kusaka pumzi, lakini kocha mkuu wa timu hiyo Robertinho ametimka ili kwenda darasani. Simba ipo nchini humo kujiandaa na msimu mpya wa mashindano ikitarajiwa kucheza mechi zisizopungua tatu kabla ya kuja kuwasha moto kwenye tamasha la Simba Day litakayofanyika Agosti 6, kisha kwenda kucheza mechi za ngao ya jamii kufungulia msimu mpya wa ligi kuu bara itakayoanza Agosti 12, kisha kuanza jukumu la mechi za kimataifa za CAF litakaloanza Agosti 18. Hata hivyo, kwa sasa mastaa waliopo Ankara huko Uturuki kwa sasa wakati wanasubiri wenzao akiwemo Jean Baleke na wapya waliosajiliwa hivi karibuni akiwemo Onana, Chifondo Malone kuungana nao, watakuwa chini ya makocha wasaidizi baada ya Robertinho kurudi darasani kuboresha CV yake. Chanzo cha kuaminika kutoka kambi hiyo ya Simba kimetuambia Bongopods kwamba Robertinho ameondoka akiwaaga wachezaji wake kuwa anakwenda kusoma kwa muda kabla ya kuungana nao tena baadaye kwa ajili ya kuanza msimu mpya wa mashindano. Sina taarifa kamili anaenda kusomea nini, ila ninachokifahamu ni kwamba ameondoka kwenda kusoma na programu za mazoezi ya maandalizi ya timu hiyo kwa sasa. Amemwachia kocha msaidizi kutoka Burundi na wenzake walipo hapa, kilisema chanzo hicho, na kuongeza kwamba timu inaendelea na mazoezi kama ilivyopangwa. Kocha ameacha programu zote, tutakuwa na mechi za kirafiki kama ilivyoomba. Hii itakuwa ni mara ya pili kwa Robertinho kurudi darasani baada ya Januari 30 mwaka huu kupost picha zikimuonyesha yupo darasani nchini kwao Brazil na kuiacha timu chini ya aliyekuwa msaidizi wake Juma Mgunda ambaye inaelezwa kwamba kwa sasa hatakuwa na kikosi hicho tena. Bongopods liliwasiliana na Robertinho ili kutoa ufafanuzi kwa kile anachoenda kukisomea kwa sasa, lakini hakukuwa na majibu, kwani simu yake kwa njia ya WhatsApp ilikuwa ikiita bila kupokelewa na ujumbe mfupi wa maneno aliyosoma tu bila kujibu. Hii ni Bongopods, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku and kila saa. I'm out on this one and this is Bongopods.